According to Amisi, Rafiki residents have been facing challenges due to lack of roads that connect the two areas, a situation that motivated him to launch a new road for the residents.
Singeweza kupita hapa. Nilifika hapa nikawaambia, umeenda kwa shamba ya wenyewe, turudi nyuma. Ndio tukazunguka. Na nikaambia watu wa Rafiki, nikiingia kwa bunge nitahakikisha hii barabara imepita. Na watu wengi waliniambia watoto wao wanachelewa shuleni, hawana barabara, hawawezi pita hapa kwa sababu barabara ni ya wenyewe. Na wameomba serikali miaka iliyopita. Hata ule mbunge aliyetanguliwa mimi alikuja hapa akawadanganya. Ilikuwa ukweli? Lakini nikawahakikishia mimi mwenyewe nitakuja hapa, nita make sure watu wa Rafiki kabla sijamaliza muhula wangu wamepata barabara. Hii barabara inajiunga na ile ingine. Na hapa ilikuwa ni shamba ya mtu.
According to Rafiki residents who were interviewed by Imani Television, over 80% of them have been facing challenges due to lack of roads that connects between the two regions. As they said, this is a huge step to them that was done by their area MP Caleb Amisi.
Ningependa kusema ya kwamba tumekuwa na shida mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusumbua, baadhi yao ikiwa ni barabara. Wamama wajawazito tumekuwa tukiteseka ili kufika hospitali, hatukuwa na barabara. Pia tunakumbuka ya kwamba watoto wetu ambao pia wamekuwa na shida kubwa sana kwenda shuleni kusoma.
Kwanza ni furaha kwa mheshimiwa kutufungulia barabara. Barabara yenyewe ni barabara yenye imetukosesha hadi kwa muda mrefu.
Barabara nyingi zimekuwa na shida, ambayo hii moja ni main ya kutoka town kukuja huku Kisawai. Hiyo ndio barabara inatufikisha town ambayo tunaitumia kwa mara mingi, lakini unapoangalia hiyo barabara si nzuri.
Reporting for Imani Television from Rafiki Saboti constituency, I'm George Etyang.